Habari, leo tujibu maswali ambayo tumekuwa tunayapokea mara kwa mara. Swali namba 1. Natokwa na uchafu ila siwashwi wala sinuki. Je, tuambie ni dawa gani tutumie daktari? Uchafu ambao hauwashi na wala haunuki huenda ukawa ni uchafu unaotoka ukeni wa kawaida, lakini pia kama ni uchafu ambao unatoka mfululizo na unakusumbua hata kwenye hali yako maisha na unajiuliza utumie dawa gani, ni vema tukabaini shida ni nini, na tuweze tukabaini shida ni nini tukakupa dawa tu yoyote. Dawa huwa zina athari tofauti, ndio maana tukafanya uchunguzi kwenye huo uchafu unaotoka ukeni. Swali la pili, samahani daktari, hali hii inanitokea, ninawashwa sana sehemu za siri, kutokwa na uchafu mzito, nitumie dawa gani? Uchafu au ute unaotoka ukeni, ili kutambua kwamba uchafu huo sio wa kawaida ni ikiambatana na dalili za kuwashwa, maumivu, homa ikiambatana pamoja na maumivu ya hata mabadiliko hata ya ngozi ambayo yanaweza katokea hapo, au uchafu huo ukawa una harufu. Nitaongelea harufu kwa baadaye. Kwa hiyo ni vema ili kuweza kubaini ni dawa gani, hatuwezi kubaini kwa sababu inaweza kuwa ni maambukizi ya kibakteria, inaweza kuwa ni maambukizi ya kifangasi, inaweza kuwa ni maambukizi ya wadudu mbalimbali ambao sio bakteria na wala sio fangasi, na ikahitaji matibabu tofauti. Kwa hiyo ni vyema kabisa tukafanya vipimo kwenye ule uchafu ili kuweza kubaini ni shida gani. Swali la tatu, nimekuwa na shida hii kwa muda wa takriban miaka 5 na nimetumia dawa nyingi ila bila kuona dalili yoyote. Kwa hiyo kama nilivyosema kwenye jibu la swali lililopita, ni vema ukaja tukakufanyia uchunguzi kwenye huo uchafu, tukabaini kabisa ni mdudu gani au ni bakteria gani au ni fangasi yupi ili kuweza kukupa dawa stahiki. Swali lingine kwamba mimi nimeenda hospitalini kupimwa ugonjwa mbalimbali, nimepimwa mkojo, nimepimwa maambukizi ya VVU, nimepimwa ujauzito na hadi kinyesi, magonjwa mbalimbali ya zinaa, kisonono, gonorea na hajaonekana na ugonjwa wowote. Inaweza ikatokea hivyo, kama una uchafu unaotoka ukeni na ukapima vitu vyote hivi isionekane kwamba kuna ugonjwa. Kwa hiyo ni vema ukaja tukachukua kipimo cha huo uchafu, au ukaenda kuonana na daktari kachukua kipimo cha huo uchafu kwenda kuotesha, ikabaini kuna mdudu gani. Swali lingine, mimi natoka na uchafu mweupe na mwenye harufu mbaya, nitumie dawa gani? Kama nilivyosema, harufu kwa mfano ikiwa inaambatana na shombo huwa ni kiashiria ya maambukizi ya bakteria. Kwa mtu anapokuwa na uchafu unaotoka ukeni, unawasha, unaambatana na harufu ya shombo, huwa ni maambukizi ya kibakteria. Na ni vema usitumie tu dawa yoyote ya bakteria. Kuna baadhi ya wadudu wanakuwa wanatengeneza kinga au sugu wa baadhi ya antibiotiki ambazo zinatumika mtaani. Kwa inawezekana umekuwa unatumia hizi dawa mara kwa mara kwenye maduka yako ya dawa, unaenda na unaonana na famasia anakupa tu dawa au unanunua, lakini hizi dawa kuna wakati wadudu hawa wanatengeneza usugu, ndio maana unakuta baada ya muda mdudu huyo haponi. Kwa hiyo ni vyema tukaja tukafanya vipimo tukaangalia ni dawa gani zitaweza tukazitumia. Hatuwezi kujua ni dawa gani mpaka tukifanya kipimo tukabaini ni dawa gani tunaweza kutumia, dawa ambayo haina usugu na huyo mdudu, ikaweza kumtibu mdudu stahiki. Swali lingine, ninatokwa na uchafu mzito mweupe but sometimes pia unakuwa mwepesi kama maziwa au hauna harufu na hauna harufu mbaya zaidi ya harufu ya shombo. Pia nawashwa sana sehemu za ukeni, naomba ushauri. Kama nilivyokuwa nimejibu swali lililopita, swali hili nalo lina. Swali lingine, je, ninaweza pata mimba nikiwashwa hivyo? Ndio, unaweza ukashika ujauzito kama umekuwa unatokwa na uchafu huo na unawashwa hivyo. Ila uchafu unaoambatana na dalili za kuwashwa au hata kama dalili zilizosema hapo awali za shombo, harufu kama ya shombo au harufu nyingine yoyote mbaya au homa au dalili yoyote ambayo uchafu unakuwa na rangi ya tofauti, labda ya njano au kahawia au hata inaambatana na damu, huwa sio uchafu wa kawaida na unaashiria kuna shida fulani. Hiyo shida isipotibiwa ukashika ujauzito, ujauzito una hatihati ya kuharibika kwa sababu ya magonjwa, yani kwa sababu kwa mfano inaweza kuwa ni ugonjwa wa PID unaosababisha uchafu huu uendelee kutoka. Uchafu huu ambao unauona una mwasho, una harufu.
Unaweza ikawa ni ugonjwa wa endometriosis, na vitu vyote vinaweza vikaleta ugumba. Kwa mtu akashika ujauzito au akashindwa kushika ujauzito kabisa kwa sababu hii hali imekuwepo kwa usugu na kwa muda mrefu bila kutibiwa. Je, kama ni uchafu wa damu nzito lakini hauwashwi ni shida gani? Uchafu ambao unaambatana na damu nzito unaweza ukawa una shida ya vimbe za vimbe za majimaji kwenye mayai yako. Inawezekana ikawa ni hiyo. Inawezekana pia ukawa na vimbe zingine mbalimbali labda kwenye mfumo wa tumbo la uzazi. Ni vyema sasa ili tuweze kujua ni shida gani, ni vyema ukaja tukatambua na tukakutibu hiyo shida stahiki. Mara nyingi inaweza ikawa ni hiyo nilivyosema, vimbe za majimaji kwenye mfuko wa mayai, au ikawa ni vimbe labda kwenye tumbo la uzazi, au hata inaweza hata ikawa saratani. Lakini kabla hujahofia ukawa na hofu kubwa, ni vyema ukaja ukaonana na daktari na ukafanya vipimo stahiki ili kuweza kupata tiba stahiki. Lakini pia unaweza ukapata damu au uchafu ambao unaambatana na damu, kama labda ni mama mjamzito anaweza katoka na uchafu wenye damu ndogo ndogo tunaita spotting, au hata kwenye mzunguko wako wa hedhi inaweza ikatokea labda wakati unatoka hedhi au hata katikati kidogo, hizi zinaweza zikatokea. Lakini ni vyema pia kuonana na daktari kuweza kupata ushauri zaidi. Swali lingine, mimi nikisex napata maumivu makali, tatizo ni nini? Kwa hiyo tatizo linaweza kuwa kuna ukavu ukeni kwa sababu hakuna uteute au maji maji ya kutosha, na hali hiyo inaweza ikasababishwa na vitu mbalimbali. Inawezekana na dawa ambazo mtu amekuwa anatumia ambazo zinabadilisha uwiano wa homoni kiasi cha kwamba maji maji ya ukeni yanapungua. Kwa hiyo hata mtu akishiriki tendo la ndoa anakuwa anasikia maumivu. Kwa hiyo au inaweza ikawa hata mtu ana kisonona au ana depression ya muda kadhaa na msongo wa mawazo kiasi cha kwamba akishiriki anakuwa anasikia maumivu. Au pia inaweza ikawa ni kunaweza kukawa kuna shida nyingine ambayo inasababisha hiyo hali. Kwa hiyo ni vema ukaje tukaonana, tukafanya mazungumzo na tukakushauri zaidi ili kuweza kupata tiba stahiki. Swali lingine, mimi natoa uchafu ila siwashwi, ni nini? Na uke huwa unauma. Kwa hiyo hali ya kutokwa na uchafu ambao hauwashwi na maumivu ya kuyasikia ya ukeni, inaweza ikawa ni maumivu ambayo unayasikia ya ukeni ambayo hayaambatani na muwasho wowote. Inaweza ikawa labda kuna kavimbe kidogo huko ndani, au labda mama labda ametoka kujifungua, anaweza akasikia maumivu hayo kama labda alichanika ndani ya ukeni mwake. Kwa hiyo vyote hivi vinaweza vikawa ni sababu ambazo zinaweza zikapelekea mtu kusikia maumivu ila hawashwi ndani ya uke. Kwa hiyo ni muhimu ukaje tukaangalia vizuri, labda kwa kufanya kipimo cha ultrasound au hata kufanya uchunguzi kwa kufanya tathmini kwa kuangalia kwa macho kuweza kubaini ni shida gani ambayo inaweza ikawa inapelekea hiyo shida. Kwa hiyo haya ndio masuala ambayo tumekuwa nayo kwa siku ya leo. Ili kuweza kupata huduma stahiki na huduma kwa wakati, karibu sana kwenye kliniki yetu ya wamama pamoja na mama wajawazito kila Jumatano uweze kuonana na daktari bingwa mbobezi kuweza kupata matibabu stahiki kwa wakati. Pia unaweza kaja kwenye kituo chetu cha afya pa Makumbusho, nyuma ya Mizuma Hotel, Makumbusho stendi ya mabasi. Lakini pia ukawasiliana nasi kwenye namba unaiona hapo chini au ukapakua application yetu kwenye Google Play Store au App Store kuweka miadi na kuweza ku video chat na daktari au hata kupata huduma papo hapo ulipo. Karibu sana.